Survivor Series na tayari mgeni wetu ameshafika ndani ya studio, tuko naye Magwanja Osofuche. Ako na story moja amazing sana, na unajua kila siku ya Alhamisi tunasema sisi hatunaga story yetu tu ni kuuliza maswali mawili matatu. Tunataka kusikia story yako Mr. Magwanja Osofuche. Karibu sana na studio zetu asubuhi ya leo Mr. Magwanja
Asanti sana. Kwa majina mi najiita Magwanja Osofuche.
Osofuche. Umetoka Nigeria na
Mimi ni Mjaluo kutoka Siaya.
oh, jina ina sound kama ki Nigeria ile Osofuche. Tueleze story yako Magwanja.
Sasa mimi ni mzaliwa wa Mombasa. Mamangu alinizaa Mombasa. Walikuwa wanaishi huko mamangu na babangu.
Okay.
Kwa hustle liliwapeleka huko, mi nikazaliwa huko.
Okay.
Maisha ikaenda ikakuwa ngumu, tukarudi ushago Siaya sasa. Lirudi ushago sisi wote, mama, baba na watoto, tukiwa wote. Sasa pale mtaani nilipelekwa shule ya ushago huko sasa.
Naam.
Na ile mtu ametoka town, naongea ile Kiswahili tofauti na watu wa nyumbani. Nikaanza kuwa na friends wengi sasa wa kunifuata, kusikiza venye naongea Kiswahili.
Okay.
So hapo nilikuwa na marafiki, tukaanza kudanganyana sasa. So tukaanza kutengeneza kikundi ingine ya kufanya uwizi, tunaibia watu, tunaiba vitu huko hata staff room, chakula ya walimu, tunakula maembe huko kwa mashamba, tunaiba. Tulienda tukaharibu jina sasa, hii kikundi yetu ilikuwa inajulikana sana.
Okay.
Sasa shule ilianza kuwa ngumu, manake wazazi hawakuwa na pesa na kuenda shule bila pesa ilikuwa ngumu kidogo.
Naam.
Unaenda saa zingine unafukuzwa, uende ulete pesa, unarudi nyumbani, hiyo pesa yenyewe hakuna. Saa zingine unarudi nyumbani lunch unapata hiyo chakula yenyewe hakuna.
Okay.
So inatutuma kufanya vitu zingine mbaya mbaya pale mtaani. Tulikuwa tunaiba, tulikuwa tunafanya vitu zingine mbaya mbaya, tunakunywa pombe. Nilianza kunywa pombe nikiwa mdogo sana.
Okay.
12 years nilikuwa nimeshaanza kunywa pombe mimi.
Wow.
12 years.
12 years.
12 years nilikuwa nakunywa pombe.
Pombe gani hiyo ulikuwa unakunywa 12 years?
Kuna pombe za waragi ilikuwa inauzwa 30 bob kule ushago.
Okay. Oh, ile ilikuwa kwa sachet ile. Ah, okay.
So nilikuwa naiba pesa, ama tunaiba maembe tunaenda kuuza shule, tunapata pesa ya pombe.
Okay.
So mama alijaribu kukimbizana na mimi pale shule, nakataa shule ananipeleka, nakataa shule ananipeleka, mpaka dakika ya mwisho nikawacha shule sasa.
Naam.
Nikatoka pale mtaani sasa kwa hustle. Mama naye alijaribu kukimbizana na mimi, lakini naye wapi? Juu shule pia niko na deni mingi, mama hana pesa. Ilikuwa ngumu sana.
Okay.
Tulijaribu, tulijaribu na ikashindikana. Nikabaki pale mtaani sasa, nikaingia kwa group ingine walikuwa wanafanya kazi ya kuchimba shimo za watu wenye wamekufa.
Okay.
Mtu akikufa wanaenda hapo wanaulizia hiyo kazi.
Hiyo ilikuwa miaka mingapi?
Sasa hiyo nilikuwa nimeshafikisha miaka 16 hapo.
16 years.
Yeah.
So ukaanza shughuli ile ya kwenda kuchimba makaburi.
Yeah.
Mtu akikufa mnaenda mnachimba makaburi.
Tunashika hiyo tena, tunapewa pombe na chakula na kitu kidogo.
Amko, oh, mlikuwa mnalipwa.
Kidogo sana kama 200 200.
Okay.
Tunachimba hiyo shimo vizuri. So tuliendelea na hii shughuli kwa muda. Siku moja kuna maiti ililetwa village yetu. Ilikuwa imetoka Nairobi. Hii maiti watu wenye walikuja ilikuwa mkora ndiye amekufa. So wenye walikuja walikuwa wengi na magari zile za nganya zenye zinapiga kelele village. Tukajoin hii group. Tukisha join tukaulizia hii kazi ya kuchimba. Wakatuambia watajichimbia. Kwa hivyo kama tunaweza wasaidia tuwasaidie. Wakatupea pombe na madawa zingine zinakaa kama Panadol. Tukameza. Tukawasaidia, tukachimba hii shimo. Kesho yake siku ya mazishi tukalewa hapo kabisa. Na wakitoka wanaenda wakaanza kutuambia, nyinyi mnafanyanga nini hapa ushago na venye mko na nguvu. Tukasema hadi sisi hatukae ushago. Mimi niliingia kwa gari naenda Nairobi. Kisha ingia kwa gari nikaendelea kukunywa hapo ndani. Nilikuja kujua naenda Nairobi kaa tushapita Nakuru.
Okay.
Ndio najua naenda Nairobi. Simu pia ishapotea hapa ndani ya gari.
Okay.
Najaribu kuulizia kila mtu ako active, pombe imeisha kwa kichwa. Kila mtu hataki ujinga sasa. Sasa nimekaa pale nasikia baridi. Unajua ukilewa hata kitu kama baridi huwezi sikia. Uoni hata kama unafanya kitu mbaya. Nilishindwa mahali naweza enda, gari ishapita Nakuru inakuja kabisa. Tukafika town kitu saa 2:30 ya usiku.
Okay.
Pale Jeevanjee. So wenye gari walikuwa wamengojea gari yao hapo.
Okay.
Sasa hii gari ilikuwa ya kahaya, wanaenda over kwa wenyewe, wanaangalia kama kuna mahali imeharibika, hakuna. Gari inaenda, hao watu pia kila mtu anaenda zake.
Okay.
Nikabaki pale Jeevanjee saa 2 usiku. Sina simu, sina mahali ya kuenda, sina hata shilingi 5, sina sweta. Nilibaki hapo nikalala hapo kwa nyasi hapo Jeevanjee usiku mzima mpaka asubuhi.
Okay.
Kesho nikaanza kujiuliza sasa nitafanyaje? Akili ingine ikanikujia, kuna watu wanakujanga ushago, wanatuambia wanapanda gari country bus. Wacha nitafute hii country bus, nipandie gari hapo niende kwetu.
Okay. Okay.
Sasa hiyo sina hata shilingi. Najaribu kuulizia ulizia kila mtu mwenye nimekutana naye, wananiogopa, wanaona kama huyu ni mwizi, juu niko mchafu, nimelala pale. Yaani huwezi niamini sasa. Nikazunguka siku mzima hakuna mtu alinionyesha country bus.
Okay.
Na venye Jeevanjee na country bus nika distance.
Uh-huh.
Huwezi jua. Nikalala huko tena. Nilishindwa hata kukula hii chakula ya chokora. Kakaa hapa siku 3 nikaona sasa nguvu inaanza kuniishia kwa mwili. Nikaanza kukula hii chakula sasa.
Okay.
Nakula hizo mamkate zimetupwa na nini, naokota tunakula kabisa. Sasa siku moja nikakutana na jamaa mwingine alikuwa Mluya, alikuwa ametoka kazi asubuhi.
Okay.
Alikuwa watchman. Nikamuuliza country bus mahali iko. Lakini hata yeye alikuwa ananiogopa, akaniambia mimi nimetoka job, naenda kupanda gari za Kayole. Sasa hizo stage ya Kayole hapo OTC iko karibu na country bus. Twende nikiingia kwa gari nikuonyeshe country bus, wewe uteremke.
Okay.
Tukakuja na jamaa mpaka hapo OTC. Kaniambia wewe teremkanga na huko chini country bus iko hapo. Na jamaa wengine makanga wakasikia akiniambia country bus. Wakaniuliza anaenda wapi? Mimi nikajoin hiyo group nikasema mimi naenda Siaya. Wakanichangamkia, kuja kuja Siaya, gari ya Siaya iko. Wakaniingiza kwa gari. Kuniingiza kwa gari mimi nikapiga set vizuri. Sasa wananikujia na kitabu. Bro, uko na ngapi? Gari ni 1700. Nikamwambia mimi sina pesa. Hauna pesa unamaanisha aje? Tukuchukulie 16, sina. 15 hauna. Hey, wacha tumfanyie 14. Hiyo pia hakuna.
Okay.
Wakaita mwenye amesimamia hii gari sasa kuja niongeleshe. Kukuja huyu jamaa akaniuliza, boss ulikuwa na pesa ngapi tukusaidie? Kuna 1300? Hapana. Unaweza pata 1000? Pia hakuna. Akaitana akasema huyu kijana ni mwizi na wanaanzanga hivi, atakuja kuibia customer hapa.
Okay.
Walinichapa kabisa na saa hii hata sikuwa na nguvu. Walinitandika mpaka nikashindwa kutembea. Nilikuwa nimejigonga kichwa kwa dirisha, katoka hapo kama niko damu.
Ulikuwa hujakula siku ngapi siku hizo?
Nilikuwa nimekaa karibu wiki.
Wow.
Nakula ile kitu yani nimepata kama mkate nimeokota huko kwa bin. Sasa sikuwa na nguvu kwa mwili.
Okay.
Wakanirusha nje. Nikaanza sasa kukua chokora wa huku country bus. Katoka Jeevanjee. Sasa nikapiga base huku country bus.
Naam.
Kashinda hapa nashindwa mahali ya kwenda. Nazunguka. Sijui nitafanya nini. Nashindwa hata nilikuwa nafikiria hata nikiwe na 50 bob ninunue kamba nijinyonge. Hata hiyo 50 sipati. Nikazunguka, hata saa ingine nilikuwa naenda kwa barabara hivi nataka gari nigonge nikufe. Gari pia inanisongea inigongi. Nashindwa nitafanya nini?
Nyumbani hapo hawana habari kwamba uko wapi, hauna namba yoyote hata ya mtu wa nyumbani?
Sikuwa nashika hata namba, nilikuwa mtu mwingine mlevi mwenye hajielewi kabisa.
Okay.
Mimi nimeingia tu kwa gari nikapoteza simu. Mamangu pia alikuwa ananiona hata nikiwa ushago, nilikuwa nakaa siku 3 sijaingia kwa boma. Kwa naenda na kunywa na sasa alikuwa hii wiki moja ya kwanza alikuwa anaona kama ni kawaida tu, naweza rudi. Nikakaa hapo country bus kila siku nakula hizo chakula ya machokora hapo. Nikakaa hapo kama mwezi mzima kama mimi sasa ni chokora wa country bus.
Okay.
Siku moja nikaona jamaa mwingine alikuwa amedunga vizuri na alikuwa anaongea Kiswahili kama Mjaluo hivi. Nikamapproach. Jamaa akaniuliza, "Wewe sasa nitakusaidia aje?" Nikamuelezea, nikamwambia nilikuwa nimekuja hapa country bus nikanyang'anywa. Sijamwambia tulikuja na gari ya matanga. Jamaa akaniambia ni sawa, sasa ulikuwa unataka nikusaidie aje? Kurudi kwetu sina venye naweza fanya. Nataka nirudi tu hivi venye niko mchafu, usinipe chakula, usinipe nguo, nipate tu venye nafika home.
Okay. All right.
Jamaa akaniambia mimi ile kitu nitakusaidia nayo, kama unaweza taka job nitakupea.
Okay.
Unaweza fanya job? Mimi nikasema eh. Akauliza tena confirm, nikamwambia mimi job yote niko sawa. Jamaa akaniambia twende.
Okay.
So tulitoka country bus tukaenda kwa stage tukapanda gari. Sijui gari hata hiyo, sijui hiyo time hizi gari ziliko, hii ni ya estate gani, hii ni ya estate gani.
Tukaingia gari tukateremka mpaka estate penye anakaa. Tukaingia kwa nyumba yake, akanipea maji nikaoga, nikakula vizuri, akanipea manguo, jacket, akaniongezea jacket ingine na ingine, nikakuwa na jacket tatu. Sasa nikakuwa na swali, hii ni kazi gani naenda na jacket tatu? Lakini jamaa akaniambia changamka, changamka tuende. Akanipea mpaka viatu zingine za black za safety boot. Tukatoka. Sasa hiyo tunatoka kwa nyumba yake kitu saa 1:30. Tunaenda town. Kufika town tukachukua gari ingine. Tunaenda. Kufika huko akaniambia tumefika. Tukashuka tukaingia. Kuingia huko ndani akaniambia sasa wewe ingia uningojee huko ndani. Mochari. Naona mwili tu za watu zimejaa hapo. Kutoka nizaliwe sijawahi ingia mochari. Akaniambia ningojee hapo. Akaongea na hao watu wa reception akanifuata. Akanionyesha hapo ndani venye iko. Tukasimama na yeye huko nyuma. Ananielezea sasa wewe hizi ndio vitu zako za kazi. Alinipea shoka na sword ya Masai na panga.
No.
Akaniambia nimngojee hapo.
Shoka
Sword ya Masai na panga.
na panga. Okay.
Akaniambia hii ni working tools. Akaniambia sasa kazi yako ni finishing. Ni kumalizia. Mimi niliisha nguvu nikashindwa sasa hii finishing kweli ni ya nini?
Ni finishing ya nini?
Nishakula sasa siwezi hepa hapa. Na hata nikihepa sijui mahali nitaenda, ni usiku.
Okay.
Akaniambia sasa hapa wanaletanga watu wengine hawajakufa vizuri. Na tunataka mtu mwenye ameshaingia hapa, huyo ni customer, asipite mlango.
Okay.
Kukaa hapa hii kwa hii harakati ananielezea, nduru inakuja na magari wanapiga nduru wanaleta mtu. Ni mwizi alikuwa ameuliwa tao. Analetwa hapa mochari. Akakuja akarushwa hapo ndani na watu wake wakarudi kumwandikisha huko kwa reception. Sasa hii tumekaa hapa ananielezea, huyu jamaa akaanza kuchezesha kichwa kidogo. Huyo jamaa alikuwa ameletwa. Akaniambia unaona ile kitu inaendelea hapo? Nikasema naona. Sasa hiyo ndio kazi yako, malizia huyo mtu. We, kumalizia mtu. Nikashindwa na nguvu. Akaniambia beba shoka, akageuza huyo mtu akaangalia chini, mgongo yake sasa ikaangalia juu. Akaniambia piga moja. Nikapiga shoka na ikapita na kando ya kichwa yake hapa. Akaniambia uko na nguvu lakini hujui kufanya timing.
Hujui target.
Ufai kupiga kichwa. Hata tukimweka kwa sanduku watu hao wanaweza ona kuna alama nyingine imeongezeka huku. Piga mgongo kwenyewe. Huyu jamaa venye nilipiga hapo kichwa alikuwa ameshazima. Sasa niambia next, sasa unapiga hapa kwa mgongo. Kuna nguvu mzuri sana. Mimi sasa nimeishiwa nguvu kabisa, nasikia baridi sasa. Nimefanya ile kitu sijaifanya. Jamaa akaniambia sasa hii ndio base yako ya kazi. Asubuhi utapewa mahali utakuwa unatulia. Napewa kakitu. Kaambiwa sasa wewe mshahara yako ni 450 kwa siku. Utaanza nayo 450.
450 shillings. Okay.
Sasa mimi nikatulia hapa. Siku ya pili nikaingia. Sasa mimi mtu akicheza tu kidogo hivi na ameshaingizwa pale, mimi nacheza na shoka haraka haraka kwa mgongo yake.
Unamaliza.
Haraka haraka pa ndio nisiharibu job. Sasa shida nafanya hii yote na hii 450 nikitoka pale na ile baridi na ikula yote inabaki hata bila shilingi. Jioni narudi kuanza mpya. Nilifanya hii kazi kwa muda ya zaidi ya miaka 2 nikigonga gonga watu mgongo hapo. Sasa ile kitu
Na kwa hiyo miaka miwili kuna watu wengi sana ambao walikuja ambao unaona kweli huyu hajaaga kabisa kabisa.
sana sana wezi.
Wale wanapigwa kwenye mob justice.
Wezi nimemalizia wengi sana.
Wangapi? Unaweza kupiga akaunti yao?
Zaidi ya 300 nimegonga mgongo mbaya sana.
We?
Unaona kabisa huyu anasonga bado.
Hakuna wiki ilikuwa inaisha kama sijamalizia mwingine. Haraka haraka kwa mgongo. Nilikaa hapo muda sana. Sasa ile kitu ilikuja kunitoa mochari. Kuna shosho alinikujia katikati ya usiku saa 9 asubuhi. Alikuwa anakuja hivi na mimi nimesimama pale kwa kona, nikainua shoka. Najaribu kuinua shoka na inuki. Huyu shosho anakuja hivi na kanzu ya white na uso yake simuoni, ameinamisha kichwa.
Hapo kwa mochari.
Kwa mochari ameinamisha kichwa.
Ukiwa kazini.
Kwenda kubeba shoka akanishika mkono vizuri sana, akaanza kuniongelesha. Aliniambia venye nilimalizia wakati yenye aliletwa hapo, sijui ilikuwa mwezi wa 8 last year. Mi hadi sijui hizo matarehe, mi nashindanga huku usiku, nalala mchana na kunywa na akaniongelesha kwa muda hapo kwa mochari. Akiwa amenishika mkono mpaka hata nashindwa kujibu. Aliniongelesha hadi pombe ikaisha kwa kichwa.
Sasa nikarudi.
Kwa hivyo ile kazi kuifanya mara nyingi ilikuwa lazima umekunywa kitu ama umekula kitu fulani.
Lazima ukuwe intoxicated kidogo.
Nilikuwa nimejaribu kuifanya bila kutumia kitu, nikashindwa.
Mm. Mm.
Nikakuja kuonyeshwa na jamaa moja hapo ndani pia alikuwa ako kwa hiyo kazi.
Mm-hmm.
Akaniambia venye nafaa kujidunga shindano. Nikitoka hapo, kwanza siku ya kwanza venye alinionyesha shindano, nilikuwa nakonga hata wale wameshakufa na wageuza narudia. Nilikuwa na nguvu kabisa na nimekauka.
Ilikuwa sindano ya kuwapatia nguvu.
Ilikuwa shindano nilikuwa nadungwa kwa mkono. Unakuwa yani umelewa kabisa wewe, na unaona hata unaweza beba nyumba. Uko strong kabisa.
Ulifanya kwa muda gani?
Kazi ya mochari zaidi ya miaka 2. Nimekaa huko kabisa.
Na kuna baadhi, okay, apart from huyu ambaye unasema alikutokelezea kwako, ambaye unasema ni nyanya, kuna wengine labda shai kutokelezea kwako?
Yule ameai nisumbua siku moja, huyu jamaa alikuwa anafanya hapa ndani, siku anajua tuko naye hapa ndani. Sasa usiku niliona akitembea akikuja mahali niko, nikainua shoka na hata yeye akaniinulia shoka, karibu nitoke mbio na hakuna mahali nitatokea.
Hey.
Akaniambia mimi ni mwenzako na hii kazi huwezi fanya na ujinga hivyo, weka shoka chini. Mimi nikaweka shoka chini. Jamani akanielezea na asubuhi akanipeleka kwa mashindano huko. Nikajidunga sasa, nikaendelea na hii kazi.
Mshahara ulipanda?
Mshahara yangu ilishinda hapo mpaka ile wakati nilikuwa nasema nataka kutoka. Ndio nikaambiwa sasa unaongezwa 100, utakuwa unakuta 550. Kwa hii 550 sasa unajua najidunga ile shindano na kula 300. Ndio nikuwe na nguvu. Nabaki na pesa ya kukula mchana na kosa pesa tena.
Okay.
Sasa huyu shosho ndiye alifanya niache hii kazi ya mochari.
Okay.
Aliniongelesha mpaka pombe ikaisha kwa kichwa. Alinishika mkono akaniambia mimi ni mtoto mdogo, nimeharibika hapa ndani, sitafanya kitu yote kwa maisha, nijifikirie. Na venye aliniongelesha mpaka saa 12 asubuhi na simuoni uso. Mimi natetemeka juu amenishika kama spark. Kufika saa 12 asubuhi mimi sikufuatana na hii timu ya kuenda kutafuta dawa. Nilipita gate, nilidanganya soja nataka kuona mtu wetu hapa nje. Na nikaenda kabisa na hiyo 550 ya hiyo siku ndo nilienda nayo kwa mfuko. Kupita hiyo gate asubuhi, huyu jamaa mwenye alinileta hapa anakuja amesimamia huku. Anauliza huyu Osofuche yako wapi? Anaambiwa huyu jamaa leo alienda. Akatoa gari kunifuata. Akanipata kando ya barabara nikilia kabisa. Sasa jamaa akaniongelesha akaniambia wewe unaenda kuongezwa kitu, rudi huko ndani, si mzuri ukienda. Mimi nikakataa kabisa. Naanza kuulizia ile safari ya country bus tena.
Okay.
Nikatembea polepole nikatrace country bus kuulizia ulizia mpaka nikafika pale country bus tena.
Na shilingi 500 yako kwa mfuko?
Niko na 550 sasa.
550.
Nikaona hii time sitachapwa, nitakuwa na kitu ya kujitetea. Kufika pale country bus nikaona movement ingine pale chini, watu wengi Gikomba. Kasema pale naweza pata kitu ya kukula.
Okay.
Wacha niteremke nikule kitu ya 50, nikuwe na nguvu kidogo ndio nikuje nijitete na 500 hapa. Nikazunguka Gikomba nikaona manguo venye ni mazuri nini na siwezi nunua, niko fix. Nataka nikule 50 nijitetee na 500. Nikazunguka Gikomba kama 2 hours nikitembea tembea. Ndio nikaulizia kwa hoteli fulani, nikaingia githeri 40 bob na mandazi, nikakula chakula ya 50. Kakula nikashiba, lakini nakula kila mtu ananiangalia, hii jamaa ametoa wapi pesa? Huyu jamaa anaweza toa. Nakaa chokoraa kabisa. Juu sasa mimi nimeshinda huko miaka hii yote. Nikakula, kumaliza kukula, kwenda kutolea madhe pesa, nikapata hii 550 imepotea Gikomba yote. Nikizunguka.
Okay.
Sasa hawa pia wakaanza kusema huyu jamaa tuliona mapema ni mwizi. Huyu jamaa ni mwizi na hakuna njia nyingine.
Wow.
Nikaanza kugongwa tena kichwa hapa. Huyo mama akanihurumia mwenye hoteli. Akasema huyu kijana tunaweza msaidia. Aingizwe huko kwa jikoni aoshe vyombo na vikombe haraka haraka. Tufunge kazi, akuwe amemaliza hiyo 50 yake.
Okay.
Mimi nikaingia huko nikachangamka mpaka saa 5 usiku. Wakifunga hoteli, ndio hii biashara wakasema sasa 50 bob imeisha, na wakanitoa nje. Wakafunga, hata wanafunganga na kifuli moja wakaongeza kifuli ingine, huyu kijana anaweza rudi hapa na aibe.
Okay.
Nikatupwa nje. Sasa nikakuwa kwa ile tena mambo ya kuzunguka Gikomba, sina kitu yote kwa mfuko, sina venye naweza anza. Nikazunguka hapa, ndio sasa nilitamani kujiua na hata sina venye naweza jiua. Nilizunguka Gikomba, kila mtu naongelesha kuamini.
Siku moja nikakuja kukutana na mzae mwingine anauza masufuria.
Okay.
Nikajaribu kuongelesha huyu mzae. Mzae, si unisaidie hata nipate kazi. Hata kama ni kidogo ya kupata 50 bob kwa siku, nifanye kutoka asubuhi mpaka jioni, nipate 50 ya kukula. Mzae akaniambia kazi sahii haiendi vizuri. Nachukuanga mtu mmoja hapa kunisaidia kupiga debe, lakini sahii kazi haiendi vizuri.
Naam.
Pengine nikuweke hapa, nikuwe nikikupea fare tu peke yake. Nilifurahia, nilisikia mzuri sana. Juu ananiambia, nikaingia kupiga debe kwa sufuria pale, namuitia sufuria 150, kuna ya 300, sufuria tuko na light na mzito, na naongelesha makastoma.
So kaingia hiyo kazi sasa.
Sasa huyu mzae akaniweka hapa, alikuwa ananipea 200 jioni. Na hii 200 mimi situmiangi fare juu hakuna mahali naenda.
Okay.
Nalala nayo kwa mwili. Nakula kama 70 na save kidogo. Nakula kama 50 na save kidogo. Juu lunch alikuwa ananibaia hapo.
Very important, very important. Okay.
Sasa nikienda nang'ang'ana na sapa tu. Sasa nashindwa na wewe ubadilishangi hata nguo. Sasa na time kufika Saturday naenda natafuta hata nguo zingine ya 200, naoga kwa choo ya kanjo, navaa, nakuwa nimechange kidogo.
Okay.
Nikang'ang'ana hapa na mzae, nikapata kado kidogo, nikaanza kuendea masufuria kidogo penye alikuwa anaendea. Naendea masufuria, nauza kando yake hapa, akaniambia ni mzuri, huyo mzee alikuwa na roho safi. Niambia ni mzuri, wewe endelea tu kidogo kidogo. Hata mimi nilianza na kidogo. Sasa jioni mzae ananiwekea hii masufuria penye anaweka zake. Na usiku mimi naenda kulala na machokora huku.
Wewe utaamka asubuhi alfajiri pale ama asubuhi unaenda kuchukua vifaa vyako, unaendelea na kuuza.
Naendelea na kuuza. Sasa siku moja makanjo walikuja wakatupa hizo masufuria zangu zote huko. Nikashindwa tena mahali ya kwanza. Mzee akaanza kunipea nguvu tu, ananiuliza umebakisha pesa ngapi? Nikamwambia niko na 1800. Enda utafute nazo zingine. Sasa hao makanjo wakikuja, usingoje waanze kusumbuana na wewe, unawafinya 50 ama 100. Nikaendea tena masufuria.
Umesema siri yao eh?
Sikukufa roho. Nikaendea tena masufuria.
Okay.
Nikang'ang'ana hapa sasa, nilikuwa naenda nazo. Nimepata kanyumba pale majengo ya 800 per month. Naenda nazo, nakaa nayo huko, narudi nayo asubuhi. Siku moja tena Gikomba ikachomeka, sufuria zangu zikachomeka pale zote. Nikarudi tena zero. Hey, nikashindwa sasa mimi nitakuwa aje?
Ni nuksi gani ambayo inanifuata?
Nilirudi tena zero kabisa. Masufuria, kanguo yenye nilikuwa nimenunua moja mbili zimechomeka yote. Sijui nitaanzia wapi. Nikaanza tena kuzunguka kama chokora tena town. Hii ni miaka zaidi ya 5 sasa hapa town. Hakuna kitu nimefanya.
Hapo hujarudi nyumbani zote.
Sijawahi rudi nyumbani.
Maybe fast forward pale ambao ulikuja sasa hivi ukaona ukajumuika tena na familia yako, ilikuwa lini? Baada ya hii mihangaiko yote.
Mimi sijawahi enda nyumbani mpaka saa hii.
Mpaka sasa hii miaka mingapi sasa hivi uko Nairobi?
Kama 9 years sasa.
9 years umekuwa Nairobi.
Yeah, sijawahi enda nyumbani.
Mawasiliano labda na watu wa nyumbani sasa hivi?
Sijawahi wasiliana. Mama yangu hana simu, hana hata TV ama redio yenye anaweza nisikiza mimi. Ako tu hapo.
Lakini lazima kuna majirani labda wanaweza kuwa na kusikia.
Kuna jamaa mmoja nilikuja kukutana na yeye Gikomba, ni driver.
Okay.
Nikajaribu kumuongelesha lakini aliona venye nafanana, akanilenga na ni wa huko kwetu.
Akaona wewe. Sasa hivi unajishughulisha na nini hapa mjini?
Mimi nilikuja kusaidiwa na rafiki. Ndiye alinichukua nikakaa na yeye na ndio nakaa na yeye mpaka saa hii.
Okay.
Okay.
Sasa akipata kamjengo mahali akisikia ananiitia. Na kama hajapata hata mimi nazunguka zunguka nitafute kidogo ya kukula.
Okay. Okay. Uko mitaa gani hiyo?
It is Tunakaa na yeye Mwiki.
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 Na ni saa hii ni kama miaka 10.
Miaka 10 bado hujarudi nyumbani. Nyumbani ni wapi?
Nyumbani ni Siaya.
Siaya.
Osiaya.
Yeah.
Familia nani labda tu, labda unajua kuna watu wengi wanasikia, huwezi jua kuna ndugu, marafiki, majirani.
Na wasalimie kabisa.
Mimi natoka kwa boma ingine kwa kina musician mwingine hapo anaitwa Musa Juma.
Ya, tunamjua Musa Juma, tunamjua vizuri sana.
Musa Juma.
Mi natoka karibu na kwao kabisa, ni majirani
Okay.
Okay.
kwetu alafu kwao sasa.
Alafu kwao.
Iko Siaya County, Alego Usonga constituency, Usonga ward.
Kwa hivyo unasema hii miaka 10 hujawahi kupata ile 1500 ukasema unaenda nyumbani.
Hata venye nilikuwa napata kidogo Gikomba ilikuwa na nuksi kabisa. Nilikuwa najaribu lakini nimekuja kuambiwa ni ile kisirani, ile pesa mahali nilikuwa naanza.
Ile ya kupiga wale kumalizia.
Sasa kutoka hapo pesa haiwezi kukaa kwa mkono yako kabisa.
Hujaitamani kwenda kanisani labda ama kumrudia Mungu, kama labda hata kama ni muumini wa Kiislamu. Wewe ni Mkristo?
Mimi niseme tu mimi ni Mkristo. Manake niliombewa.
Tuseme tu ama wewe ni Mkristo?
Sijaelewa sana juu mimi niliombewa mara moja. Niliombewa mara moja na pastor. Sasa nikarudia maneno zake akiomba. Sasa yule alikuwa pastor. Pastor ni Mkristo sasa.
Ushaingia msikitini?
Bado.
Oh.
Hata kanisa bado.
Hujaingia pia kanisani bado?
Alinishika tu akaniombea kabisa kama 1 hour. Akaniambia zile maombi nafaa kuomba asubuhi.
Hemu tusaidiane tu hapa kidogo, labda ndugu yangu useme tu majina yako, sehemu ambayo umetoka kule nyumbani. Mi ningefurahia jambo moja ambalo likinaweza kutokea, wewe kujumuika tena na familia yako na watu wako. Kuanzia pale ndio pia labda maisha yako yazidi kusonga kuanzia pale. Pengine una majina, isema tu majina yako, na mimi natoka kijiji fulani, familia ya watu fulani. Kama kuna mtu ananijua anaweza kunilinganisha na watu wangu, labda hata kama ni simu anaweza kukupataje kama uko na simu, ama hata ni namba yule rafiki.
Mimi kwa majina naitwa Magwanja Osofuche. Kwetu ni Siaya County, Alego Usonga constituency, Usonga Ward. Center yenye iko karibu na kwetu ni Nyadorera. Natoka kwa boma ingine hapo inaitwa Kanyarotho. Na naishi hapa Nairobi. Natamani sana.
Baba yako mzazi majina alikuwa nani, ama na mama yako labda?
Charles Omuga.
Charles Omuga.
Oh, Charles Omuga.
Baba yangu.
Okay.
Mama yangu anaitwa Dorothy Apondi.
Okay, Charles Omuga na Dorothy Apondi.
Namba ya simu labda ambao labda anaweza kutaka kuwasiliana na wewe in case.
Mimi hata nikipata venye naweza enda kwetu leo, naweza enda, manake nimepitia mengi hapa Nairobi sana. Mtu yoyote mwenye anaweza jua mahali natoka ama anaweza kuwa na usaidizi yoyote ya kazi, ya mali, vyovyote tu, bora usinirudishe mochari. Mimi namba yangu ya simu ni 0745 944 372.
0745 0745 944 372.
0745944372.
Yes.
Hivyo.
That is the number hapo unaweza kuwasiliana na brother yetu hapa. Tutakuwa na part 2 ya hii series, hata usitie wasiwasi. Tutakuwa naye bila shaka part 2 wakati mwingine tutaorganize angalau tuweze kuangalia vipi ambavyo unaendelea na maisha yako, lakini nafikiri imeeleweka. Anaitwa Magwanja Osofuche. Uko na roho ndugu yangu.
Naitwa Magwanja Osofuche, lakini kwa ile ID yenye nimetumia ni ya rafiki yangu na inaletanga jina Calvin Ouma. So hata ukifanya kitu kwa hiyo namba uone jina ni Calvin Ouma, usisangae.
Inakuwa Calvin Ouma.
Natumia hiyo, ndio hiyo namba yenye natumia kwa sasa.
Asante.
Asante sana Magwanja Osofuche ndani ya Survivor Series every Thursday kuanzia saa 2 na dakika 20 mpaka sasa. Acha tumruhusu Samamani atuletee habari za sasa.